Ile kitu mimi nataka niwaombe kama Wakenya, siasa yetu ya Kenya tusikubali irudi mahali ya mgawanyiko na chuki na ukabila na kusema ya kwamba watu wanagawana kwa vikundi ya kabila hii na kabila ile. No. Unajua kuna watu wengi, kuna msukumo mkubwa sasa nasukumwa ya kwamba kila kabila iwe na tribal chief yake. Ndio hawa ma tribal chief wakikutana mahali fulani ati wanaamulia wale wengine. Sisi tunataka tuwaambie, my friend, kila Mkenya atajiamulia, hakuna mwenye kuamulia mwingine. Nyinyi mtangojea kuamuliwa? Wajinga waliisha wa kuamuliwa. Kila mtu siku hizi hapo chonjo Kenya anajua kujiamulia. So hiyo siasa ya kutusukuma eti tujenge tribal chiefs ati ndio waende watuamulie wakiketi mahali fulani, sisi tunawaambia hiyo siasa hatuko. Tuko siasa ya chama ya kitaifa, mahali maoni ya kila Mkenya inasikizwa, mahali kila mtu ako na uhuru ya kujiamulia. Hakuna mjinga wa kwenda kuamuliwa ati na tribal chief, ati na mtu mwingine, ati una delegate. Hii serikali kama ni MCA, kama ni mjumbe, kama ni governor, senator, rais, Mkenya atajiamulia mwenyewe na hawezi kuamuliwa na mtu mwingine. Ama nyinyi mko tayari kuamuliwa na wengine? Si mko tayari kujiamulia? Hapo ndio sisi wote tuko. And that is the meaning of democracy. Hata wakati mnaona hii sarakasi inaendelea saa hii, nyinyi mmeniambia ati siku hizi mko na wageni wengi sana kule Kajiado, kwa manyumba ya watu wengine huko. Msijali na hawa wanahangaika huko kwenu. Hiyo safari yote ni watu wanahangaika kwa sababu wamekosa mtu ya kushindana na mimi. Mahangaiko yote hiyo mnasikia huko Kajiado, mara wanaweka kwa gazeti wameungana sijui watu karibu 30. Na bado wanaona hii mlolongo ya watu 30 haijatosha, bado wanatafuta wengine wa kuunganisha. So mimi naongojea. Naongojea. Mimi naongojea. Si ndio? Juzi waliniambia ati wako na kitu inaitwa system na wako na ingine inaitwa deep state. Mimi nikamwambia sawa, na mimi niko na wananchi na Mungu. Tukutane. Tukutane. Ama namna gani? Si namna hiyo? Namna hiyo. The line is drawn. So bado wanahangaika sasa, oh, mara sijui nini. Liona juzi wameunda mlolongo ingine mrefu. Ati hawa sasa ndio watashindana na mimi. Watu wamekusanyana sijui nani kutoka wapi. Nani kutoka wapi? Na bado haijatosha, bado wanatafuta wengine wa kuunga hiyo mlolongo. So ni sawa tu.